Yo, welcome to my YouTube channel. As you know, I am Jairus Robert. Kawaida ninazungumza maneno ya bedroom, mambo ya mapenzi. Najua mambo ya mapenzi pia ni matamu kweli. Ha? Na usipokuwa mromantic sasa hapo unaanza kupoteza. Na hakuna mwanamke ambaye hapendi mwanaume ambaye ana lust kwa room. Mtu asikudanganye bana. Yeah? Ati kugonga dakika moja alafu anaondokea. Hey bro, jua hapo unakosea na ujue kuwa huyo madamu haridhiki, na kama ako na wewe pale labda anagongwa mahali pengine, anaridhishwa kwingine. So leo nataka kukuongelesha we bro, yeah? Ndugu yangu, ningependa ujue jinsi unaweza last kwa bedroom. Jinsi ya kuweza kulast kwa room. Umecheki? So kuna some notes nimeandika chini na ningependa kuwa usikize keenly, sababu nitaenda moja baada ya nyingine, ndiposa tuweze kuelewana, au vipi? Jinsi ya kuweza kulast kule kwenye bedroom. Number one, jimassage wakati uko free, eh? Wakati uko free, wewe kama mwanaume uko tu kwa room, kwa nyumba tu peke yako, chukua maji warm, sio baridi, maji warm, jimassage, jiweze kujipima gauge yako, jimassage ile deki, eh? Una massage tu, kitu inabaki iko na uzito, eh? Una massage from the back to the front, from the front to the back, eh? Massage hiyo kitu inakuwa inabaki. Najua pia dem anapenda kitu iko strong ambayo iko na misuli ba, eh? Lakini ikiwa kitu weak, nasikia dem anakuambia mazee, leo game haiko venye mimi, yaani kitu yako leo haiko kama kawaida. Najua sasa dem akishakwambia hivyo basi kuna kasoro au vipi? Namba 2 ni vile tu nimesema number 1, jimassage. Sasa hapa tumia maji warm kujimassage. Unaweza tumia either mafuta kujimassage ama kutumia maji warm kujimassage. Unacheki? Jimassage bana. Number 3. Pia unaweza alika demu yako. Demu yako anaweza kukusaidia kumassage. Unajua wakati demu anakumassage sasa ndio inakuwa raha zaidi. Kitu inakuwa iko strong sababu sasa amekupatia appetite. Alafu anakuja na massage vizuri akikuangalia. Ah, wewe nini bana? Raha, raha. Eh, sasa wakati anagusa hivi anakumassage hivi polepole akikuangalia, sasa amepaka ile lubrication ambayo iko gentle to your skin, eh? Anakumassage vizuri, ana pull back, pull front, pull back, pull. Ah. Rrr. Hapo mazee, lazima mazee. Unajua nimekuambia dem anapenda kitu ambayo iko strong. Na anapenda msee ambaye ana last pale ndani. Si umeingia kama umetoka. Ah ah. Huyo dem ataboeka na wewe. Unacheki? Pia dem pia akiwa pale akikusaidia kwa massage. Ah, mambo fiti bana. Lingine ni kwamba wakati uko kwa game, wakati uko game, alafu saa zile uko game, unafeel hii kitu ni kama ndio inataka kukaa. Withdraw. Chomoa hiyo isamo. Eh? Na sisi tunachomoa sasa mnakaa ati tulia zi. Unachomoa, eh? Alafu unaambia dem bana, una change style. Kwa ile harakati ya kubadilisha style hii kitu itakuwa ime lost. Tena wakati unatumbukiza game inaendelea, unacheki. Ni kama tu ile yani unacheza hii game, unabadilisha style, unaingiza kwa hii game nyingine, unabadilisha style, alafu yani unaipatia muda ya unaiprolong. Unacheki? Ukisikia tena inakaa tena unabadilisha game, unabadilisha style hivyo, eh? Lingine ni kwamba unaweza tumia nini condom. Pia condom huwa inafanya kuweza kulast. Condom pia inaweza sababisha mwanaume akalast. Unacheki? Sababu ile raba na ile, kuna wale wanaume wako very sensitive. Wakiingia tu hivi kwa kale kajoto, oh, Ashamwaga. Lakini ukivaa kondom inapunguza ile joto, inakusababisha we kama mwanaume unaweza kukalast pale ndani, unampatia madamu raha, unasugua kitu poa mpaka dem ana feel mazee, umemfikisha. Lingine ni kwamba toa fikira zako pale. Fikiria jambo la kushangaza. Maybe hujalipa rent, fikiria rent, hii kitu ita lost. Fikiria kitu ingine la kushangaza tu ambayo ina put off, inashtua, ina lost. Unacheki? Toa mawazo pale. Au vipi? I hope tuko pamoja au mazee? Weka comment pale na usisahau tafadhali, kama huja subscribe mazee, hapo chini pameandikwa subscribe na maandishi ya red. Subscribe bana, finya notification bell ndiposa nikiupload video ingine, you are among us the first people to be notified, au sio? Haya, lingine hili bana, kupiga sabuni. Unajua kuna watu wanasema, oh, kupiga sabuni inafanya iko demonic, oh, inafanya no. Najua uelewi kupiga sabuni nini. Masturbation. Wakati unafanya masturbation, unaweza jipima ukajua geji yako iko wapi. Wakati unafanya hiyo, unajijua we mwenyewe geji yako iko wapi, so that wakati unafanya uzoefu, hiyo ni kama practice, unajifanyisha uzoefu ndiposa uweze kujua geji yako iko mahali fulani. Na wakati unafanya masturbation, remember, tumia products ambazo haziko chemical. Kwa mfano, kuna sex lubricants. Usitumie sabuni, unaweza tumia Arimis, Vaseline ambayo haiko perfumed, but usifanye ikuwe mazoea. Jipime geji yako, jipime uweze kujua ni wapi unaweza fanya, ni vipi unaweza fanya ndiposa uweze kufikisha mwanamke kileleni bila kukaa haraka, au sio? Mazee, I hope leo umejaribu, umeweza kujifunza neno kutokana na funzo langu la leo. Follow me or subscribe. Situonane next time, and I hope umeweza kulearn something. Na kama unafeel hii video imekuelimisha, mbona usielimishe mtu mwingine? Mazee, ninajua kuna wanaume wengi huku wanahangaika juu ya jambo hili, au vipi? Ehe, sambaza, Share na wasee, wacha wasee waweze kujifunza, waweze kuelewa ni wapi wanaweza kuwa wanaweza tengeneza, wanaweza rekebisha. Tuko hapa kwa kufundishana. Usikuwe wewe mwenyewe una benefit kivyako peke yako, fundisha mwingine wazee, au vipi? Tuonane next time. Thank you for watching. I love you all.